Family, Mwamba Family tena once again bwana Mwamba Family tumekutana bwana na ndugu yetu bwana.
Ndio sagani ya
Huyu jamaa na kisa chake katika maisha yake, ana kisa kikubwa sana.
ndio da mwanangu poa.
Yeye kama yeye mwenyewe kwanza atajitambulisha kwa majina yake ili tuendelee na kipindi chetu.
Da
Karibu mzee.
hatari sana mwanangu.
Karibu sana.
Oya bwana mkubwa. Da so kweli mwanangu, yani hatari bwana.
Kwa majina watu wanataka kufahamu Mwamba Family.
Majina yangu mimi auzo bwana nafahamika kwa jina la Mossee Katumbi, miliki wa migodi ya Ndandashi na ni mmiliki vile vile wa TP Mazembe, lakini so kweli mchomvu wa damu ya maarufu unafahamika Ubungo area, Kijazi International ya
Adam Chovu ndo hilo ndo jina maarufu. Lakini sio Adam Chovu ule wa club. Kijazi International. Bwana huyu ndugu yetu bwana kisa chake kikubwa sana ambacho yeye kama yeye kwanza nataka kidogo atuhadisie jinsi ilivyokuwa. Kwanza bwana kuna wajomba hapa au sio bwana? Huyu jamaa bwana kwa historia yake anakuambia bwana kuna mtu mmoja hapa aliachiwa.
ndio.
Au sio? Kaachiwa sio kwamba kuachiwa hapa kutoka mahakamani, hapana. Aliachiwa na mke wake wa awali. Sasa yeye mwenyewe bwana, hebu anza hapo Adamu.
Da mwanangu, uchawi mavumba mwanangu, huwezi kupewa mtoto hivi hivi kichaa wangu.
Waje kwanza.
Muona mtoto mimi nimekabidhiwa huyu hapa, Esther huyu.
Mtoto yupi sasa? Huyu hapa. Huyu anaitwa Esther.
Esther huyu mimi nimepewa na wa kwangu, umeelewa bwana?
Okay. Ne.
Nimepewa wa kwangu Esther, naruka naye naishi naye, lakini mama yake yani mimi hata sielewi, yani mkatili, siamini kama mwanamke atakuwa na roho kama ile.
Kwa nini unasemaje? Unasema wewe ni mkatili kwaje?
Kwani kaniachia mtoto ana miaka miwili,
Amekuachia kati na miaka mingi?
ana miaka miwili.
Sababu kubwa aliyosababisha mpaka kwa kuachia mtoto ni nini?
Mtangazaji achana naye, hana mpango wowote kutokana na nini. Mtangazaji, mimi utanitia hasira tu, mimi mwenyewe sielewi wala nini. Muona bwana kiongozi huyu, tumwache tuongee mengine.
Basi ndio. Basi hakuna shida ndugu yangu. Hebu tupe kwanza kisa cha maisha mpaka dakika hii umefikia hapa hivi.
Ndio da mwanangu baba, nimekutana na vituko duniani hakuna hiyo. Niko zangu mtaani kwangu nyumbani kwetu sisi Moshi, umeelewa bwana. Kaja mshikaji wangu wa kuzaliwa naye, kaja na bonge la pira, yani mgali, si unajua mwanangu wanawake wote kwake sherehe.
Bonge la gari.
Nikajiuliza mchizi wangu mavumba kapata wapi? Unaelewa mwanangu? Huku lukukia nikijiuliza huyu kapata vipi mavumba? Nikaona haiwezekani, huyu mchizi lazima nimubukie. Nikamwibikia ule mchizi, nikamchana mwanangu, we mavumba umeyapata wapi? Ule mchizi akaniambiaje, mavumba yapo.
Mavumba yapo. Mavumba ndugu watazamaji wetu Mwamba Family.
Mavumba yapo.
Mavumba manake ni pesa, yani pesa, hela ipo.
Pesa hiyo, yani mavumba yapo. Da! Nikapiga moyo konde, poa mwanangu, au sio bwana, mavumba mimi nitayapataje mwanangu, poa umeshaini umeng'aa kama hivi. Akanambia mwanangu, sio kesi, ingia kwenye mpira kesho asubuhi saa 12 tuondoke.
Uingie kwenye gari, yani uingie kwenye gari manake.
Mimi nikajitoa mwanga mwanangu, mimi sinataka mavumba huku na huku mwanangu, mpaka wapi? Sehemu moja inaitwa Kisese, ndani ndani huko.
Kisese. Ni mkoa gani Kisese?
Ndani ndani huko. Hiyo nani hiyo wapi hiyo hapo, hii hapa nini bwana, hii hapa nini Iringa hiyo.
Moshi. Ah, okay, Iringa ndio.
Tushatoka Moshi tunatembea na ule mpira ule mwamba ule. Muona bwana mpaka Kisese. Ule mchizi akaniambiaje, we tulia hapa. Umenielewa bwana? We tulia hapa. Umenielewa? Tulia hapa.
Kuelewa.
Ongea naye huyu au sio bwana, huyu ndo kila mimi natembea.
Ndio in charge wa.
Ndo in charge. Mimi kanibwaga sasa pale Kisese mwanangu yule babu.
Ndio.
Roho yangu mama yangu mimi simjui lini kuwa sitambui. Naambiwa bwana wewe ushafika. Advertise yako ya kwanza, wewe si unataka mavumba? Naambia mimi kweli mimi nataka na hasira, nataka mavumba kweli. Bwana mavumba hayo hapo. Mbeseni wa hela uwapo. Pembeni kuna mbeseni wa maji. Choma mbeseni wa maji, chukue mavumba.
Uchome vipi yani?
Yaani nichukue kisu, nimekabidhiwa kisu na ule mtaalamu, yani sijui ndo mganga ule, nichome ule mbeseni wa maji ule, nichome hivi, nichukue mavumba. Beseni la pili kuna mavumba pale. Mi hela mekundu mekundu kama yote ninavyokuambia.
Nikadiscuss, nikaona poa, nikachoma. Nilivyochoma katoka ngamia.
Katoka ngamia kwenye beseni.
Wallahi ninavyokuambia dini yangu, huyu hapa. Nikaambiwaje huyu ngamia utakuwa umnyonge mpaka afe.
No.
Nikaruka na ule ngamia ule, sinataka hela.
Eh.
Nikaruka na ule ngamia, nikaruka na ule ngamia, nikaruka na ule ngamia. Mtangazaji, nikaruka na ule ngamia. Lakini ule ngamia uso bwana akanishinda nguvu.
Mm.
Nikaambiwaje na ule mtaalamu, we huwezi
Yaani maana yake huwezi kupata hela.
kupata hela.
Mm.
Kwa sababu gani? Wewe ngamia utakuwa umuue ngamia ndio uchukue mavumba yako. Nikaona da. Lakini mama shamposa ujue. Napanda gari narudi zangu mtaani.
Mm.
Nafika namkuta bi mkubwa anaumwa sana. Mimi nimemuua mama yangu.
Oh. Eh bwana.
Mama anaumwa. Sijamaliza miezi miwili bi mkubwa kafa.
Kafa.
Lakini hakuna ndugu yangu yoyote anatambua kwamba mimi nishaenda Kisese.
Kwa hiyo maana yake yani pale ulipochoma vile kile kisu na katoka ngamia, maana yake ile pale ilikuwa unatoa uhai wa bi mkubwa.
Hapa nilikuwa nammaliza bi mkubwa.
Ah, see, pole sana. Ehe. Hebu nipe story ikawaje tena baada ya hapo?
Huku na huku mwanangu niko nda kweli isiwe tabu.
Mm.
Ngoja nifanyaje? Ngoja nikatafute mavumba mbele. Nikaingia zangu migodini huku kwetu huko, si unajua kwetu sisi Simanjiro, Arusha ndani ndani huko.
Eh.
Mwanangu kweli mwanangu na ule ucheo wa kurusha kanda mbili.
Mm.
Nikausha sana kanda mbili. Lakini nimeona Mwenyezi Mungu
Mm.
hajapenda mimi kunipa mavumba. Kwa hapo mimi ndio nilipoishia ndugu yangu. Yaani nimekosa.
Na.
Na sasa hivi bwana nimuombe Mungu tu na niswali sana.
Kwa kweli hilo swala alilofanya lilikuwa ni baya sana.
Noma.
Sababu yaani da aisee, hapo kweli Mungu ulimkosea sana. Kweli aisee, hiyo ni historia moja mbaya sana.
Live unavyokuambia.
Lakini ndio hivyo katika maisha bwana, muda mwingine unaweza ukataka kitu kwa urahisi.
Lakini mimi nimeongea ukweli wangu.
Ni kweli. Na hapo ukimungu anakwambia kama hivyo, ukishatubu kama hivyo, au sio?
Nimetubu.
Unatakiwa moja kwa moja uwe, yani uwe kweli unamaanisha unachokisema, unamaanisha unachokifanya kweli.
Nimetubu, nimetubu, nimetubu. Bi mkubwa ngamia, nikimaliza ule ngamia tu ndio kupo tayari mimi nimemuua mama.
Ah, see, pole sana.
Lakini nimekuja nikufika pale nimemkuta bi mkubwa anaumwa oi oi.
See. Ah,
Lakini bi mkubwa sijamrudisha mimi.
ili bonge la story. Sasa je, yani mpaka bi mkubwa anakuja anafariki, ndugu zako hamna mtu yoyote ambaye alifahamu kwamba kitu kimetokea kina hiki na hiki, au nawe ulikuja kumwambia mtu yoyote?
Anajua nani? Ajui mtu yoyote kwa sababu nilivyoondoka safari ya pale mpaka kwenda Kisese niliondoka na ule mshikaji, lakini kwao mamake si unajua mapenzi makubwa nini ile everything. Unajua yeye mipira watu wanatembelea.
Eh.
Kumbe ile mchizi siri yake mkono anaoza.
Mm. Anaoza.
Mkono anaoza mwanangu.
Ah! I say, huyu jamaa bwana ana story nyingi sana.
Live unavyokuambia mwanangu.
Hii ni story moja tu ambayo leo ametupa sisi hapa. Historia yake yeye na kumuua mama yake pasipo yeye mwenyewe kufahamu. Lakini mazingira halisi ndio kama hivyo.
Yaani ilikuwa shindikizo yule mchizi mkono anaoza mkono.
Basi na mimi nafikiri kwa leo tuishie hapo katika mkono naoza.
Kumbe
Hii itakuwa kama ni episode. Hii itakuwa kama ni episode, ni mwendelezo. Huyu ndio story ya kwanza, au sio?
nakubali.
Hii ndio story ya kwanza ya Adam Chomvu aka Katumbi.
Nakubali mwanangu, nakubali mwanangu, nakubali mwanangu.
Ni Katumbi eh?
Moses Katumbi, mmiliki wa migodi ya Ndandashi.
Moses Katumbi. Basi hapa kwa leo bwana, tunataka moja kwa moja tuiache hii story ya leo, tumalizie hapa, lakini najua kuna story nyingi nyingi zinakuja. Kwa hiyo usisahau bwana kuendelea kusubscribe katika YouTube account yetu Mwamba Family muda wowote.
Kubali, nakubali. Mwamba Family, bye bye.
Bwana Esther wageni
Mwamba Family, bye.
bye bye.